Rwanda.
Tumefurahi pia. Ndio tushaanza hivyo jamani.
Ndio mshakuwa media partners wa timu ya kimataifa.
Acha bana.
Acha bana.
Mshakuwa partners wa mabingwa.
Wewe.
Kwa hiyo tunapoenda Singida na nyinyi mumo.
Tupo.
We.
Kwa wale ambao wameambatana na sisi kuja hapa Rwanda, uzuri list yenu wote ninao.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa kwenye kipaumbele changu.
Ndio. Acha.
Asante sana.
Tukivuka hapa kama tutaenda Libya tunaenda wote.
Ah, inshallah.
Tukienda Morocco tunaenda wote.
Tupo wote.
Kwa ndugu zangu asanteni kwa kuja, nimefurahi sana, tumefarijika kuwaona hapa na tunaamini ujio wenu utaweza kuitangaza vizuri mechi hii, lakini pia hata wachezaji watapata faraja kuona kwamba okay, kila tunapoenda kuna watu wako nyuma yetu. Karibuni sana.
Asante Masanza. Tuambie maandalizi yapoje? Naona wachezaji wakijinoa kweli kweli kujiandaa na mchezo wa kesho.
Ya, leo tunafanya maandalizi ya mwisho. Tayari tumefika hapa tarehe 17 tukitokea kule nyumbani Tanzania, na tulipata muda wa kujiandaa kwa kupata mazoezi. Jana tumefanya mazoezi na leo hii tunafanya mazoezi ya mwisho. Huu uwanja huu ndio uwanja utakapochezwa mechi. Yaani kesho ikifika saa 1 hapa ya Kigali, ambako kule nyumbani Tanzania ni saa 2, kinawaka hapa. Na kama mnavyoona morali ya kikosi iko juu, wachezaji wako tayari na seriousness iko juu sana kwa sababu ni mchezo mkubwa. Tunacheza dhidi ya timu bora kwa hapa Rwanda. Moja ya timu bora ni Rayon Sports. Kuna Rayon, kuna APR na timu nyinginezo. Kwa hiyo si mchezo mwepesi kama watu wanavyofikiria. Lakini kitu ambacho kimetufurahisha Singida, tangu tumeingia Rwanda, mitaani kote watu wanaiimba Singida Black Stars na wanatuombea ushindi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetushangaza, lakini limetufariji pia kuona kwamba tumekuja ugenini lakini tunajisikia tuko nyumbani.
Na watu mnao ugenini.
Na hii unahisi inamaanisha nini kwenu kuja katika nchi ya watu lakini mnapita mnaimbwa?
Nani hataki kumshangilia Chama? Hata ungekuwa wewe. Kila shabiki anatamani kuja kumuona Chama, anatamani kuja kumuona Aucho, anatamani kuja kuwaona wakina Idris Diomande, anatamani kuja kuwaona wakina Damaro, Mohamed, Keyekeh na wengineo. Kwa hiyo timu yetu inafuatiliwa sana. Hata tukiwa nyumbani tunacheza mechi za ligi, tunacheza mechi za mashindano, ndicho ambacho tumekigundua tulipofika hapa. Watu wanawafahamu wachezaji wetu. Yaani leo hii ukipita barabarani ukimkamata Mnyarwanda mmoja akamwambia nitajie kikosi cha Singida Black Stars, anakutajia mpaka 7.
Mpaka sababu semaji.
Na hawa ambao tumewasajili juzi wote wanajulikana. Kwa hiyo sisi sio wageni hapa, timu yetu hapa ina mashabiki wengi kweli kweli. Na kuthibitisha hilo uzuri, nyinyi mmekuja mtashuhudia na mtawapelekea taarifa wa Tanzania kwenye majukwaa, mtaona kumependeza jezi za Singida Black Stars na mtaona watu watakavyokuwa wanaishangilia timu yetu kesho.
Sawa sawa. Semaji, hii ni mara ya kwanza Singida Black Stars nashiriki michuano hii ya CAF Confederation Cup. Tuambie tu kwa ufupi, mnaendaje endaje kuhakikisha kwamba hamuendi kuiangusha nembo ya Singida?
Kwanza ni mara ya kwanza tunashiriki, ni kweli. Hatujawahi kushiriki michuano hii mikubwa, lakini mkitazama mambo yanavyoenda msimu ni kama wa neema kwa Singida Black Stars. Kwa mara ya kwanza tumeshiriki CECAFA, tumechukua. Tumelichukua kombe, sio papatu papatu. Nacheza mechi zinaonekana kweli hao wanaenda kuwa mabingwa na tukawa mabingwa kweli. Lakini tumekuja kushirikisha, ni michuano mikubwa zaidi na inatupa nafasi ya kuhakikisha kwamba tunaenda kutengeneza kitu. Yes, ni mapema kuanza kuweka matarajio makubwa, lakini timu ndio ngeni. Chama na ugeni gani na shirikisho?
Ah, mzoefu.
Uzoefu.
Aucho na ugeni gani?
Gwiji huyo.
Metacha.
Ah, mzoefu.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao ukiwataja wanakuonyesha picha kwamba licha ya ugeni wa timu, ila kwa timu kwa maana ya wachezaji wote wanazoea maisha. Na ndio umuhimu wa kusajili wachezaji wenye experience. Wanaweza kutuliza pressure, wanaweza kuelekeza wale ambao hawafahamu michuano hii namna ambavyo tunaweza tukaenda na tukapata ushindi. Hatuna shaka kesho tunaenda kupata ushindi inshallah.
Bila.